Katika jina la Kristo Yesu. Tamaa yetu ni kwamba tukutane pamoja nawe. Zungumza nasi katika siku ya leo, ni kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa maishani mwetu. Pokea sifa, uinuliwe, ni kwa sababu wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema. Kupitia jina la Kristo Yesu tunaomba tukishukuru. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo ada, kama kuna kiti iliyo mbele yako ni yako. Kama kuna kiti iliyo mbele yako ni yako. Tafadhali. Ukiiona kiti mbele ni yako, sio mtu mwingine. Fanya hivyo, fanya hivyo haraka, fanya hivyo haraka. Fanya hivyo haraka, tuingie kwa neno la Mungu. Hatuhitaji mtu atakayechelewa aje atupite, na sisi tulibarikiwa na Yesu kuja katika nyumba ya Mungu mapema mno. Kwa hizo zingine kuna wenyewe. Sasa tuingie katika neno la Mungu haraka, masaa yetu tumeenda. Naenda kusoma katika Luka mlango wa 11 kuanzia 1 hadi 10. Luke chapter number 11, starting from verses 1 to 10. I read very faster. One day Jesus was praying in a certain place. When he finished, one of his disciples said to him, "Lord, teach us to pray, just as John taught his disciples." He said to them, "When you pray, say, 'Father, hallowed be thy name, your kingdom come. Give us each day our daily bread. Forgive us our sins, for we also forgive everyone who sins against us. And lead us not unto temptation." Then Jesus said to them, "Suppose you have a friend, and you go to him at midnight and say, 'Friend, lend me 3 loaves of bread. A friend of mine on a journey has come to me, and I have no food to offer him.' And suppose the one inside answers, 'Don't bother me. The door is already closed, and my children and I are in bed. I can't get up and give you anything. I tell you, even though he will not get up and give you the bread because of friendship, yet because you are shameless audacity, he will surely get up and give you as much as you need. So I say to you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And the one who knocks, the door will be opened. Hallelujah. May the Lord bless his word. Friends, this is what I want us to understand this morning, that in this year, we purpose to be a true disciples of our Lord Jesus Christ. And Jesus came to make disciples. And one of the characteristics of a disciple is that he or she is a learner. Hallelujah. A disciple is a learner. So, it's my prayer that God may allow that desire, may give to us that teachable spirit, that we will be able to get from Jesus what Jesus desires of us to get. So this is one moment that Jesus was with his disciples. As he was with his disciples, he was at a place praying. After he had finished praying, one of his disciples asked him, "Lord, teach us how to pray." Hallelujah. Teach us how to do what? How to pray. The way John the Baptist taught his Us how to pray. That's a good desire. Because they saw how Jesus prayed. And the way they have been praying, haishikamani. So they asked Jesus, teach us how to pray. Lord, teach us how to pray. Hallelujah. I don't know if that's also your desire or you are comfortable with the kind of prayer that you are praying. But these disciples, walipoona maombi ya Kristo Yesu, vile alivyokuwa wanaomba, ndiposa wakaona utofauti katika maombi ya Yesu. Yamkini wakati Yesu anapoingia katika magoti, maana walikuwa pamoja naye, anamaliza hata masaa sali moja, anamaliza masaa mawili. Sasa wanashindwa, huu mtu anawezaje kusali kiwango hicho? Na wao hata wakijaribu hawawezi hata kwenda dakika moja. Kwa hivyo wakaona kwamba kuna upungufu ndani mwao, na ndio maana wakamwambia Kristo, tufundishe namna ya kuomba. Haleluya, tufundishe kuomba. Sijui kama ilikuwa namna ya kuomba ama nimeweka yangu. Tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. I don't know if it is in your version also inasema hivyo. Na yeye akaambia kwamba msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunasamehe kila tumwiaye. Hiyo ni Kiswahili cha wenyewe, kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule. Haleluya. Akaendelea tena kuelezea juu ya maombi haya, akawaambia mfano, akawaambia ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshie mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia kwamba ijapokuwa aondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asipo, nasemaje, asivyo hacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja. Hebu sikia juu ya maneno hayo. Hata kama aamuki ni kwa sababu huyu ni rafiki yake, lakini kwa sababu vile ambavyo huyu anazidi, nafikiri maneno mazuri ndio hiyo, anazidi kufanya namna gani? Kubisha. Haleluya! Anazidi kufanya namna gani? Kubisha na kusema kwamba rafiki yangu nisaidie, maana rafiki yangu amenijia usiku wa manane, anataka kuzuia kitu cha kula, lakini mimi sina. Hai, Yesu anasema hata kama hawezi kuamka kwa sababu ni rafiki yake, lakini kwa sababu anazidi fanya namna gani? Ni kama hiyo ni Kiswahili nzuri. Hebu nione Kiswahili nzuri inasema asivyoacha kumwomba, kumsihi. What's I say in English? I tell you, even though he will not get up and give you the bread because of friendship, yet because of your shameless, Kizungu inakuwa ngumu hapo, shameless audacity. Ni Kama nimepronounce hapo vizuri NIV. Ha? Inasema hivyo? Walio na NIV. Ha? Ama yangu peke yake ndio inasema hivyo? Peter, unisamee New Living Translation verse 8.
Verses 8 says, "But I tell you this, though he won't do it for friendship's sake, if you keep knocking long enough, he will get up and give you whatever you need because of your shameless persistence."
Yeah, we normally love when we hear this English, the way it's being. There is something that he has mentioned. Though he cannot wake up and give you that bread because of friendship, but because of what?
Shameless persistence.
Wachana hiyo position. Anaanza kwanza kwa kusema unaendelea kunock.
Inasema, "But I tell you this, though he won't do it for friendship's sake, if you keep knocking long enough."
If you keep knocking long enough, he will wake and do that because of your persistence, shameless persistence.
Long enough. Persistence.
Hai. Hebu sikia hiyo kizungu. Shameless,
Persistence.
hawaibiki kuendelea kufanya magani?
Gonga.
Kugonga hawaibiki. Shameless persistence. This is what will make the owner of the shop aamuke akushughulikie, si kwa sababu ni rafiki yake, lakini ni kwa sababu of shameless persistence.
Persistence.
Katika hii yangu hii kizungu changu inasema NIV, inasema kwamba shameless audacity. Ha? Kuna mtu aliye na NIV, pengine nisikie vile atatamka.
Inasema hivi, I tell you, though he will not get up and give him the bread because he is his friend, yet because of the man's boldness, he will get up and give him as much as he needs.
Another version again inasema kwamba because of this man's boldness. Because of his boldness. Haogopi ya kwamba kitu ni usiku, haogopi kwamba anasumbua mwenye kulala, lakini anaendelea kufanya magani? Kubisha. Ijapokuwa hawezi kuamua kwa sababu ni rafiki yake, lakini kwa sababu ya kuendelea kwake kugonga mlango huo, ha? Ujasiri huo ya kuendelea. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Ujasiri ya kugonga. Hebu sikia. Ujasiri wa kugonga, unaelewa kugonga mwenyewe anasema kwamba rafiki, tayari mimi nimelala na watoto yangu. Rafiki, milango imeshafungwa. Rafiki, hii ni masaa gani? Rafiki, hautumii akili. Ijapokuwa hawezi kuamuka kushughulika ni kwa sababu ni rafiki yake, lakini kwa sababu ya kuendelea kufanya gani? Kubisha, mlango utafunguliwa. Haleluya. So mstari wa 9 na wa 10, Yesu akasema ya kwamba nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Haisemi kwamba mtapata. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo ndio kile ambacho Yesu amewafundisha wanafunzi wake. Kwa hivyo alikuwa anataka wao waendelee, ijapokuwa uoni Jawabu ya maombi yako. Hiyo si sababu ya kukoma kuomba. Kwa hivyo akawa anawaambia kwamba kusudi kwangu ya kuendelea kuomba ni kwa sababu ninabisha milango ili zikaweze kufanya magani sifunguliwe. Kwa hivyo akawa anataka wanafunzi wake pia wakaweze kuelewa ya kwamba ili milango ifunguliwe sharti uendelee kufanya magani? Kubisha, bisha, endelea kubisha, mlango itafunguliwa. Kwa hivyo Yesu akawafundisha wanafunzi wake, maana walikuwa wanafunzi wanatamani kuomba kama vile Yesu alivyokuwa anaomba, maana waliona vile Yesu alivyokuwa anaomba. Kila alfajiri akiamka mapema kwenda kuomba, mchana alikuwa anaomba, usiku alikuwa anaomba. Lakini wanapojiona wao wakiwa wanafunzi hawafikii katika njia yoyote. Ndiposa wakamwambia Bwana, tufundishe namna ya kuomba. Haleluya. Teach us how to pray. Tufundishe namna ya kusali. So the art of a disciple ni art inayosema kwamba Yesu, nifundishe kila wakati kuomba. Haleluya. Nifundishe kuomba. Nifundishe kuomba. Maana wakati mwingine ninaweza kuomba, ninapata milango ambayo zimefungwa, ninaona kwamba kana kwamba hizo milango zitaendelea kufungwa hivyo. Paulo alipokuwa anawazungumzia wapendwa wa Warumi katika Warumi 8 mstari wa 26 alisema hivi, hatujui kuomba. Nasikia hiyo? Nisomee hiyo kutoka New Living Translation 8:26. Does it say? Umefikia hapo? Romans 8:26. Kuna mtu amepata?
Romans 8:26. It says, and the Holy Spirit helps us in our weaknesses. For example, we don't know what God wants us to pray for, but the Holy Spirit prays for us with groanings that cannot be expressed in words.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu atukuzwe. Hatujui kuomba vile ambavyo inatakiwa, lakini wakati ambapo tunaye Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ndiye anayetufundisha namna ya kuomba. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo hakuna anayedai katika wanafunzi wa Yesu ya kwamba anajua kuomba, maana sisi tumejawa na udhaifu, jawa udhaifu wa kimwili, tumejawa na udhaifu wa upungufu. Kwa hivyo wakati mwingine tunaitamania kuomba vile ambavyo tunatakiwa kuomba, lakini hatupati. Wakati mwingine unaitamania kwamba wacha niombe kwa lisali moja, unapata baada ya dakika 5 maneno yameisha katika kinywa, yamekwisha. Ndio Paulo akasema kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo kuomba. Kwa hivyo ukiwa mwanafunzi wa Yesu, ni sharti kila wakati uambie Yesu, nifundishe kuomba. Haleluya. Kwa sababu kuna kile kilicho katika moyo wa Mungu ambao Mungu anataka mimi na wewe tukaweze kuiombea, lakini kwa sababu hatujamwambia Mungu kwamba atufundishe kuomba, tunakosa kuomba kile ambacho Mungu anataka tuombe. Kwa hivyo tunaanza kuomba yale tunafikiria kwamba ni ya katika moyo wa Mungu. Bwana atufundishe namna ya kuomba.
Hata katika asubuhi ya leo iwe ni ombi lako ya kwamba Bwana nifundishe kuomba. Haleluya. Bwana nifundishe kuomba. Bwana nifundishe kuomba. Maana unaponifundisha kuomba nitajua yale yaliyo katika moyo wako, nami nitaomba kulingana na mapenzi yako. Haleluya. Lakini wakati ambapo tulikuwa tunasoma in that book of Luke chapter 11, there is something there I want us to understand. Something that I want us to understand. And I want us, the Holy Spirit, to help us today to understand that when Jesus was teaching them how to pray, yes, he taught them what is being known as the Lord's Prayer, that's yes. But I want us to see vile alipokuwa anasisitiza maombi haya. Amesisitiza katika njia mbili. Ya kwanza alisisitiza kwa kutoa mfano aliyosema kwamba ni nani aliye na rafiki akamwendea usiku. Huyu rafiki ni yule ambaye wewe kweli unamwamini ya kwamba ukimwendea hawezi kulet down. Haleluya. Ni nani aliye na rafiki? Na unajua kwamba mtu aliye karibu na mtu ni nani? Ni rafiki. Ukishikwa na maneno wakati wowote, ukiinua simu hivi, ni rafiki ndio huwa una. Hata ndugu yako asipokuwa rafiki yako huwezi kumwambia. Unaelewa hiyo? Ha? Bwana Yesu atukuzwe. Unapata hiyo? Hata mwenzi wa ndoa asipokuwa rafiki yako hawezi kupata hiyo simu ya kwanza. True or false? Ni false, eh? Sinauliza swali, true or false? Lakini Jesus is insisting here. This was a friend of this person. Alikuwa rafiki. Ukamwendea huyo rafiki usiku wa manane kwa sababu unajua kwamba he is my friend, atanisikia. Lakini to the disappointment, rafiki akakutana down. Akakupa two excuses, very strong. Two excuses. The first excuse ilikuwa nini? Huh? What was the first excuse? Huh? Let's go back to the one. The first excuse was milango imefanya magari imefungwa. That was the first excuse. Milango imefungwa. And the second excuse ambayo alipeana ni kwamba usingizi. Usingizi. Tayari sisi tumelala. Lakini licha ya kwamba rafiki amesikia ya kwamba tayari milango imefungwa, na alikuwa anajua kwamba tayari milango imefanya namna gani? Imefungwa. Hata anapokuja alikuwa anajua kwamba milango imeshafungwa. Na jambo la pili, alikuwa anajua kwamba masaa kama hayo, kwa sababu Biblia inasema ilikuwa masaa manane. Ilikuwa masaa manane. Kiswahili inasema midnight. Asante madam. Usiku wa manane. Ilikuwa ni usiku wa manane, manane. Huyu rafiki alikuwa anajua tayari rafiki yangu amelala na watoto wake. Alikuwa anajua yote. Lakini licha ya maneno yote akakuja. Alikuwa anaelewa hii sio masaa ya duka, duka imeshafungwa. Jambo la pili, hii sio masaa ya kwenda kuamsha mtu kwa sababu ni usiku wa manane. Bwana Yesu atukuzwe. Milango ilikuwa imefungwa. Lakini hebu sikia vile Yesu anasema, ijapokuwa hawezi kuamua kwa sababu ni rafiki yake, lakini kwa sababu ya nini? Usini kusumbua. Akawa anaitwa sumbua, rafiki sumbua.
Kupiga ama kugonga, kubisha, asante Kiswahili sanifu, kwa sababu anazidi kubisha, ataamka amshughulikie rafiki yake. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tuzungumze kwa urahisi, kwa haraka kwa dakika hizi chache ambazo zimebakia, ya kwamba ni nini tunatakiwa kufanya wakati ambapo tunapata milango imefungwa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana asifiwe. Zote mara nyingi na wakati mwingi huwa tunajipata tukigonga milango ambazo zimefungwa. Tunabisha milango ambazo zimefungwa. Tufanye nini wakati ambapo milango zimefungwa? Maana katika kule kuomba kwetu huwa tunajipata kwamba tunagonga milango ambazo zimefungwa. Tufanye nini wakati ambapo tumepata milango ambazo zimefungwa? Maana wakati huu ndiposa kuna kile kinachoitwa kukata tamaa kinaingia. Haleluya. Wakati ambapo unakabiliana na milango ambayo zimefungwa, huanga kukata tamaa inaingia kwa urahisi. Inakuwa ya kwamba hali ya kuongelea na kuwaza kuhusu kinyume inakuwa rahisi, negativity. Kama unataka kwa kaingia katika hali ya kuwaza kinyume, unaanza negative things, ndio unaanza sasa kuallow katika mawazo, kwa sababu umepata mlango umefanya namna gani? Imefungwa. Giving up inakuwa rahisi mahali hapa, ni kwa sababu tumepata milango ambazo zimefungwa. Hiyo ndio wakati ambao tunatakiwa tuambie Yesu, teach us how to pray. Hallelujah. This is the time to tell Jesus, teach me how to pray. Nimepata milango ambayo zimefungwa. Nimeomba, nimefika katika mwamba, sioni jambo hili likitendeka. Ninapaswa kuambia Yesu, teach me how to pray. Nifundishe namna ya kusali, sababu nimepata milango ambayo zimefungwa. Kwa kweli, ukipata milango ambayo zimefungwa, hakuna namna utaendelea. Haleluya. Lakini nataka kaweze kujifunza ni kwa nini huwa tunapata milango ambazo zimefungwa, kwa sababu nataka niwaonyeshe mfano miwili watu walioweza kupata milango ambazo zimefungwa. Mfano moja ni kuhusu wana wa Israeli. Kuna wakati ambapo walikuwa wanatakiwa waende safari, wapite katikati ya miji ya Edomu. Edomu ni watoto wa nani? Nataka wanafunzi wa shule. Edomu ni watoto wa nani? Esau. Good. Wanatakiwa wapitie katikati, lakini wana wa Edomu wakakataa. Wakajaribu kubembeleza kusema kwamba tunapopita mahali pale hatutagusa mashamba yenu, hatutagusa maji yenu, na kama wanyama wetu watakunywa maji yenu tutalipa. Lakini akaambiwa kwamba hapana, hamtapitia hapa. Hiyo inaitwa milango ambayo imefanywa namna gani? Imefungwa. Milango ambayo imefungwa. Mtu mmoja tena aliyepata mlango uliofungwa ilikuwa ni Daudi. Ukilisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 6 na 7, alikuwa anataka kuteka nyara mji wa Yerusalemu, ambao mji wa Yerusalemu ilikuwa inaitwa mji wa Yebusi. Alikuwa anataka kuteka, kuchukua ndio iwe mji wake ule mkuu. Lakini sasa katika mji huo wamesikia juu ya sifa ya Daudi ya kwamba Daudi anakuja kuteka nyara mji wao. Walichokitenda mbele ya mlango wa mji, wakaweka vipofu na vilema. Wanaweza tukuze. Wameweka nini? Badala ya kuweka jeshi ya kupigana na watu, wameweka nini? Vipofu na vilema. Nikajaribu kuiwaza ya kwamba kuna Kitu iliyo sawasawa kati ya hiyo na watu wengine, kwa sababu kulingana nasikia masikio wale ambayo walikuwa ama bado nilisikia wale watu Kenya walikuwa naendanga kushambulia maadui, haukuruhusiwa uue mtu ambaye ni kipofu wala mtu ambaye, kwa sababu gani?
Kiwete.
Ha? Jolodwa.
They are harmless.
Jolodwa. Jolodwa ndio yuko hapa. Kwa sababu gani?
Hawana uwezo wa kushika masilaha, hawana uwezo wa kupigana
Maana unasema
Those are
ha?
And they are armless.
Hiyo haikuwa sababu. Ha? Okay.
Those are my reward.
Ya hata. Ilikuwa kwa sababu ya hii. Watu walikuwa wanaogopa ya kwamba ukiua mtu kipofu ni kama unaleta upofu kwa jamii yenu. Hiyo ndio ilikuwa sababu. Ama mtu kilema ukiua wakati wa vita unaleta hiyo ulema. So watu hawako wanataka kuua. Kwa hivyo hata katika Israeli ilikuwa hivyo. Wakati ambapo unaletewa vilema na vipofu, hakuna namna ambavyo ungeweza kupigana. Tapigana nani? So Daudi akapata kwamba wameelekea mbele. Kwa hivyo haingeweza yeye kuweza kupigana na maadui ama kuingia katika mji huo, kwa sababu wameleta vipofu na viwete. Hiyo haikumzuia Daudi kuingia katika mji huo. Aliweza kuteka nyara mji huo. Maana alisema kama kwa milango umeweka watu hawa, hii haiwezi kunizuia mimi kuteka. Akatumia mahali penye maji huwa inapitia, channel za maji ndio aliingia nayo katika mji. Wakati vipofu wako huko wanadhania kwamba Daudi hawezi kuingia kwa sababu akituona hawezi kuingia. Akatumia channel yenye maji inaingia katika mji huo. Hiyo ndio hiyo vile ambavyo aliteka. So katika maisha yetu huanga tunakutana wakati ambapo tunapata milango ambazo zimefungwa. Haleluya. Na hiyo haimaanishi ya kwamba hatuwezi kutimiza malengo yetu. Hiyo ni moja ya silaha ambayo inatumika ni kwa sababu ya kukufanya wewe usifikie mahali ambapo Mungu anataka ufikie. So closed doors haimaanishi kwamba hutalitimiza yale ambayo Mungu amekusudia. Usibakie katika kushika moyo na kuvunjika moyo kiasi cha kwamba unaona kwamba milango haiwezi kufunguka. Hebu sikia huyu hadithi ambayo tumepatiwa ya kwamba mlango ilikuwa imefungwa na watu walikuwa wamefanya namna gani? Wamelala. Lakini kitu gani kilichomsaidia? Kitu gani kilichomsaidia huyu apokee kitu kutoka kwa rafiki yake? Si kwa sababu yeye ni rafiki, lakini kwa sababu ya kuzidi kubisha. Haleluya. Ambie jirani yako, zidi kubisha. Yeah. Asivyoacha kumwomba, asivyoacha kubisha mlango. Kwa hivyo wakati ambapo, ni kwa nini nataka tuangalie juu ya maneno manne tu kwa urahisi, ni kwa nini huwa tunapokea milango ambazo zimefungwa? Kwa nini Mungu anaruhusu milango zilizofungwa kwa ajili yetu? Nakumbuka Yesu tena akaangalia katika mstari wa 9 akisema kwamba ombeni nanyi. Alisemaje? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana nami nawaambia, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. So kwa nini Mungu anaruhusu milango zilizofungwa katika maisha yetu? Kwa sababu gani? Wakati mwingine umetamani kitu fulani, lakini ukidhania kwamba hiyo ndio njia, unapata mlango umefungwa.
Wakati mwingine unakuwa na ushawishi kwa mlango huu umefunguka, lakini unapofika katika mlango huo unapata milango imefanya gani? Imefungwa. Ni kwa nini? Kwani Mungu anaturuhusu wakati mwingine tupitie katika milango hizo zilizofungwa? Jambo la kwanza, Mungu anataka kutujulisha mimi na wewe ya kwamba si kwa nguvu wala uwezo. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Zerubabeli alipokuwa anaujenga hekalu, ikatokea wakati ambapo hekalu ikasimamishwa. Ilikuwa ni makusudi ya Mungu ajenge, lakini hekalu ikasimamishwa, ikakaa muda mwingi pasipo kujengwa. Lakini ikafikia wakati ambapo Mungu alituma unabii wa Zakaria akimwambia Zerubabeli katika Zakaria 4 mstari wa 6 ya kwamba kazi hii itajengwa kwa mikono yako Zerubabeli, si kwa uweza wala si kwa mamlaka, bali kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu wakati mwingi huwa anaweka milango zilizofungwa mbele zetu ili kutujulisha sisi, hata mimi kwa mhubiri, ya kwamba si kwa nguvu wala kwa uwezo. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kuomba unakosa kuona udhihirisho wa Mungu katika mambo hayo. Si kusema kwamba Mungu hayuko katika kazi, Mungu hapo katika kazi, lakini anachotaka kutuambia ni kwamba si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kupitia kwa nini? Kwa uwezo wake Mungu, si kwa kujua kwetu, si kwa maombi yetu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Si kwa maombi yetu ndio inatenda kazi, ni kwa sababu ya uweza wake Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo tunapokea milango ambayo imefungwa, Mungu anataka kutuambia kwamba si kwa uwezo wako na si kwa nguvu yako, ni kwa uwezo wake. Ndio kile ambacho Mungu anataka kutujulisha. Jambo la pili, Mungu anataka kutuonyesha sisi ya kwamba sisi ni wadhaifu. God wants to show us that we are weak. For sure we are weak. We are weak. Sisi ni wadhaifu. Mungu anataka kutuonyesha mimi na wewe sisi ni wadhaifu. Ndio maana mlango huwa inafungwa ili kutuonyesha kwamba sisi ni wadhaifu. Tunahitaji Mungu atutie nguvu zake. Haleluya. Tunahitaji Bwana atutie nguvu zake. Sisi ni wadhaifu. Tunahitaji Mungu atutie nguvu zake. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, maana aliwajua kwamba ni wadhaifu. Ndio maana hata walimkana yeye. Wakati ambapo Kristo alikamata wote walitawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwake Yesu anawaambia kwamba mtapokea nguvu, akisha kuajilia nyinyi Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi yangu katika Yerusalemu, Yudea, Samaria na nchi yote. We are weak. Kwa hivyo closed doors mara mingi huwa inatuonyesha kwamba we are weak. We needed the help from above. Hallelujah. We need a supernatural help. Tunahitaji msaada wa kimungu ili tutekeleze makusudi ya Bwana. Tuko dhaifu. Mungu anataka kutuonyesha jambo la tatu ya kwamba kuna kitu kinakosa kwetu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati wanafunzi walipokuwa katika bahari, inaitwa bahari, ukatokea tufani iliyokuwa inaleta tatizo. Wote wakaanza kujaribu walioweza kujaribu, lakini ikashindikana. Yesu alikuwa analala. Wakati Yesu anapoamshwa, Yesu anasimamisha upepo huo na anasema, imani yenu iko wapi? Bwana Yesu atukuzwe. Imani yenu iko wapi? Milango inafungwa ili kutuonyesha kwamba kuna kitu tumekosa. Tumekosa imani ya kufanya hizi milango zifanye magani zifunguke. Tumekosa imani, tunahitaji milango zikaweze kufunguka. Jambo la nne, kwa nini milango huwa zinafungwa? Kwa sababu ya nne inasema kwamba inatujulisha sisi ya kwamba there is something, it reminds us that there is something we are overlooked. Kuna kitu tumepuuza katika maisha yetu. Tumepuuza kuomba na kufunga.
Milango inafungwa. Si Yesu alisema kwamba mapepo haya
Hayaondolewi kwa maombi tu.
hayatolewi kwa maombi bali kwa kufunga. Yesu anataka kuonyesha kwamba kuna kitu umepuuza katika maisha, katika Ukristo yako kuna kitu umepuuza. Anataka kitu hicho kikaweze kurejelea katika imani yako. Kuna kitu umepuuza, umepuuza subira, hauna subira. Milango inafungwa ili tufundishwe namna ya kuwa na subira kwa Mungu wetu. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Yesu alituambia hivi, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sema yule rafiki alisidi, si kwa sababu ni rafiki yake, lakini kwa sababu alisidi kufanya namna gani? Kubisha. Alizidi kubisha. Kwa hiyo ndio maana hata katika asubuhi ya leo nataka niwaambia kwamba ni vyema tuendelee kubisha. Milango inaweza kufungwa, lakini kwa kuzidi kubisha milango itafunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Nanena na mtu mahali hapa ambayo anaona kwamba kama milango zimefungwa katika maisha yake, milango ya maisha, milango ya kazi, na kwamba hauoni. Lakini nataka niseme hivi, kumbuka Kristo Yesu alisema kwamba bisheni, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana yeye aombaye ataona, atafutaye atapata, abishaye atafunguliwa. Naomba kwamba Kristo Yesu akufungulie milango ambazo zimefunguka, zimefungwa hata katika asubuhi ya leo. Bwana akuwekee milango zilizofunguliwa mbele zako katika jina la Kristo Yesu. Inaweza kuwa imefungwa, lakini kwa neema ya Kristo Yesu milango hizo zikaweze kufunguliwa kwa jina la Kristo Yesu. Simama kwa miguu yako tukaweze kuomba. Baba Mungu, katika jina la Kristo Yesu, Baba, hatujui kuomba jinsi tupasavyo na hata kuomba. Tuomba Roho wako akaweze kutusaidia hata katika nafasi hii. Tufundishe namna ya kuomba. Wakati mwingine huwa tukiona milango ambayo zimefungwa tunakata tamaa hata katika maombi. Bwana, utusaidie katika asubuhi ya leo, ili tushikamane pamoja na wewe, ili tutembee pamoja na wewe, ili tukuone Mungu ukihusika katika maisha yetu. Milango zote ambazo zimefungwa kwa njia yoyote katika maisha yetu, naomba katika asubuhi ya leo sifunguliwe kwa jina la Yesu. Naomba katika asubuhi ya leo sifunguliwe kwa jina la Yesu. Naomba Baba neema yako kaweze kutushukia Bwana, uwezo wako ule mkuu katushukie Bwana, ili tukaweze kukiri si kwa nguvu wala kwa uweza, ni kwa ajili ya msaada yako Bwana. Unapotutia nguvu, maana sisi ni wadhaifu, tunaenda kufikiria kile ambacho Bwana umekusudia ni kwa ajili yetu. Asante ni kwa sababu milango ambayo zimefunguka. Asante ni kwa sababu ya milango ya imani ambayo imefunguka. Asante ni kwa sababu ya milango ya ushindi ambayo umefunguliwa. Asante kwa sababu ya milango ya ufungulifu ambayo umefunguliwa. Ni kwa ajili yetu katika asubuhi ya leo. Naliinua jina lako ni kwa sababu wewe ni Bwana na wewe ni Mungu mtendaji. Kwa jina la Yesu tunaomba tukishukuru.
Bwana asifiwe. Sifu Yesu. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake. Na hilo ndilo Mungu alikuwa amekusudia asubuhi ya leo, kwamba Mungu atusaidie tusikate tamaa, we press on with faith. God is going to answer our prayers. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie na tushike yale mambo manne ambayo tumefunzwa, kwamba tusiwe watu ambayo wa kukata tamaa. Just press on and have faith, things will work out. Bwana asifiwe. Kupitia maombi, kupitia fasting, God will answer our prayers. Kwa hivyo Mungu atusaidie na tuweze kushika neno la Mungu.
Tuweze kushika yale ambayo tumefunzwa na tuweke katika action. Tuweke katika nini? Action. Action means matendo, and things will work out for us. There are things maybe umekuwa ukiomba Mungu and you are not seeing the answer. So tumefundishwa pia having that patience, yaani kuwa na uvumilivu ndani mwetu. Kwa hivyo tunapozidi kumtumainia Mungu kwa yale ambayo tunataka Mungu atujibu, pia tuwe na ile moyo wa kuwa na uvumilivu, moyo wa imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie na tuweze kuwa na hiyo that spirit of patience and having faith whatever we need, taking time in prayers and fasting, things will work out for us. Otherwise, thank you Mchungaji. God bless. It's time for giving offering. I want us to stand and I will give our offering as I welcome praise and worship to come and give us one stanza as we give our offering. Then we will usher the second service. Tuamke wale ambao wamekaa chini, let's arise. We pray for sadaka. Pray for sadaka. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa, tunaliinua jina lako kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo limekuja mioyoni mwetu asubuhi ya leo. Bwana, umekuwa na kusudi kwa ajili yetu kwamba Bwana tuwe na imani kwa kila yale ambayo Bwana tunaomba kupata kutoka kwako. Na Bwana umetufundisha Bwana kwamba tuwe na uvumilivu in every prayer request that we need from you, Lord. Bwana, utupe huo moyo Bwana, tuweze kuvumilia tukiwa ndani mwako, tunapokutegemea, tunapokuangalia kwa kila jambo. Asante Roho Mtakatifu. Tunaenda kutoa sadaka zetu asubuhi ya leo Bwana, tunaomba baraka kwa kila mmoja ambaye Bwana amesimama na kazi yako. Inua kila jamii ambaye Bwana amesimama kwa ajili ya kazi yako. Asante Roho Mtakatifu, uinuliwe na jina lako libarikiwe, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Tunapotoa tu sadaka.